Huyo mtoto umemtolea wapi?
Nimemwokota pembezoni mwa kisima. Alikuwa amefichwa kwenye majani na hakukuwa na mtu yoyote. Kwa kuwa sio sehemu salama kwake, nikaamua nimchukue nije naye nyumbani.
Hapana. Naomba umrudishe ulipomtoa. Wewe unajuaje kama huyo ni mtoto wa kawaida? Eh? Au wewe ndio umekuwa mama huruma kwamba ukikuta watoto sehemu yoyote unabeba? Si ndo maana yake? Kabla sijafumba macho na kufumbua, naomba uondoke hapa nisikuone.
Lakini dada,
Sitaki lakini yako, naomba umrudishe ulipomtoa kabla sijafumba na kufumbua. Ondoka.
Samahani sana mtoto. Sikuwa na nia ya kukuleta hapa. Nilihitaji nikusaidie ili tuishi wote nyumbani. Lakini dadangu amekukataa. Na mimi pale nyumbani namtegemea yeye. Hivyo siwezi kukusaidia tena. Na kuacha hapa. Msalimia mwema yoyote akipita atakuchukua na ataishi na wewe, sawa? Nisamee kwa hili.
Jamani, kumbe kwenye dunia kuna watu wana roho mbaya sana eh? Yaani mtu amejifungua kwa uchungu kisha anakuja kukitelekeza kiumbe kama hiki hapa. Sasa kama alikuwa hamtaki huyu mtoto, kwa nini asingemtupa ingali bado mdogo mpaka amefikia umri huu, alafu anakuja kumtelekeza hapa? Sasa huyu mtoto mimi namsaidiaje? Nikisema nimpeleke nyumbani kwangu, mke wangu hata nielewa. Anaweza akasema ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Nawezaje kumsaidia sasa? Maana moyo wa kumwacha hapa mimi sina. Aha.
Ngoja nimpeleke sehemu pale wanaweza wakamsaidia. Wala sina haja ya kwenda na kuni tena. Ah, kweli binadamu wana roho mbaya sana. Toto,
Dada. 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 Dada amka, nini kimekukuta? Dada. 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 Dada amka bana.
odi. Odi. Wenyewe.
Karibu. Wewe, huyu mtoto umemtoa wapi?
Unamfahamu?
Ndiyo namfahamu. Mimi mwenyewe nilimuokota na nikaja naye hapa nyumbani, lakini dada amemkataa na kushangaa wewe unamrudisha tena hapa hapa.
Sasa ulichokifanya sio sahihi. Tambua kuwa huyu ni mtoto mdogo na mazingira ambayo umeenda kumwacha sio rafiki kwake. Mimi nikiwa kama binadamu sikupenda mimi kumwacha pale, lakini nilitaka kumpeleka nyumbani kwangu. Nimehofia kitu kimoja tu, mke wangu mimi ana wivu sana. Kwa nikienda naye tu mtoto nyumbani atasema ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Ndio maana nikawaza nimlete hapa, kwa sababu nyinyi hapa mnaishi wawili na hakuna kipingamizi chochote. Tafadhalini naombeni msaidie huyu mtoto.
Hapana, huyu mtoto hawezi akaishi hapa. Mimi mwenyewe namtegemea dada yangu, alafu nikimchukua nitamlisha nini huyo?
Huyu mtoto hali chakula kingi kusema kwamba atafilisi hapa nyumbani kwenu. Naombeni tu msaidie. Tutafanya kutafuta wazazi wake. Tukishawapata watakuja kumchukua.
Lakini dada ameshamkataa, mimi nitafanyaje ili anielewe?
Dada yako ni binadamu, utajitahidi kumuelewesha ili akuelewe. Na mimi nitakuwa namfuatilia ili nijue usalama wake, na kama nitapata taarifa zozote zile kuhusu wazazi wake nitakuja kukwambia.
Sawa.
Toto, kwaheri.
Dada, mimi nilikuwa naomba tuishi na huyu mtoto hapa nyumbani. Maana uliniambia nimrudishe nilipomtoa. Nimemrudisha lakini amerudishwa tena hapa hapa na mtu mwingine. Wewe huoni kama ni baraka kwetu?
Kibena, naomba unisikilize kwa makini. Mi kwa sasa sihitaji mtoto. Yaani hapa kwenyewe hali yetu unaijua vizuri. Alafu tena unaongeza mzigo mwingine. Huyu mtoto atatukosesha sisi kufanya mambo yetu. Wewe unadhani ni sahihi? Na ndio maana sihitaji tuwe na mtoto hapa nyumbani. Mrudishe ulipomtoa. Mi sihitaji kabisa kuwa na mtoto wala sijisikii.
Hapana dada. Umri wako ulipofikia unatakiwa uwe na mtoto. Kwa hiyo tukimlea huyu mtoto mimi naona hakuna tatizo lolote. Alafu unavyosema nimeongezea mzigo, kwani huyu anamaliza hata robo?
We koma we. Eti umri wako unatakiwa uwe na mtoto. Muda wangu ukifika nitazaa kwangu, usinipangie. Shenzi we.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi na
Nitafanya nini ili niweze kumsaidia huyu mtoto? Mimi mwenyewe namtegemea dada na sina kazi yoyote ya kufanya. Na dada mwenyewe ndo ameshamkataa, sijui hata nifanye nini.
Nilishaanza kusahau machungu niliyoyapitia. Sasa kwa nini hichi kiumbe tena kimerudi kwenye maisha yangu? Ina maana kwamba nitarudi kule kule nilipotoka mwanzo. Na mimi sihitaji kabisa itokee hivi.
Ulichokifanya ni makosa. Hivyo kwa sasa hii ndo adhabu inafaa uitumikie, kwa maana yale tuliyokuwa tumeyapanga na wewe ndio umeyavunja masharti. Hivyo kwa sasa itabidi utumikie kifungo chako.
Hapana. Mimi sikufanya vile kwa kupenda. Bali niliamua kufanya ili nipate furaha maisha yangu. Ila ikiwezekana hichi kiumbe naombeni mkiue. Maana sihitaji hata kukiona kwenye maisha yangu.
Unachokihitaji hakiwezekani. Jiandae kutumikia adhabu yako.
Haiwezekani.
ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni?